Kipindi chenyu cha Tahamaki, naweza fanyaje ndio nikuwe msanii pia mimi? Akanielekeza, nikaenda KBC. KBC nilivyoenda, the naive I was, nikaenda nikauliza managing director. Kaulizwa kwa gate, utaka kuona managing director, una appointment naye? I was like, "Ah, nataka tu kumuona." Nikaulizwa kuhusu nini? Nikamwambia uigizaji. Babu alikuwa hapo alicheka, akaniambia, "Hiyo hauoni managing director, kuna mtu anaitwa producer." Nikamwambia, "Sasa mimi najuaje?" Ndiye akanidirect kwa producer. By then huyo producer alikuwa anafanya Tahamaki, ndio Tahamaki ilikuwa sasa elekea kuisha, anaitwa Kibwana Onguso. Ndio nikaenda nikafanya Tahamaki the last last episodes, then Tahamaki ndio ilivyoisha tu, Tausi ikazaliwa. Part walinipa niigize hiyo ya Rukia, it was an audition, but luckily enough, the part I auditioned for that Rukia, nikaambiwa hata usiende mbali, hiyo part itakuwa wewe ndio utaifanya. So I was like,
You're so good.
I can't say I'm so good. I'm saying everything, I'm giving glory, but glory to God. Ni yeye, haki ya Mungu. Nikasema sawa, hivyo hivyo, na nikapata kazi ya kuigiza. Kwanza kufanya Tausi, All Our Life kutoka 93 mpaka kitu 202 huko ndo ikaanza kufifia.
Excellent. So how would you compare if somebody wants to get into acting?
Yes.
What exactly do they need?
Actually, like this talent, it is being seen on you. See papers, it is not. I think it's like a call. It has to be from deep down you, wewe ni msanii. And like saa hii people do it, yani unaifanya tu si kama kazi, si kama yani wewe waichukulia tu ni mzaha. Hata nyumbani nilikuwa nauliza, "Sasa wewe hiyo mchezo mchezo mnacheza," unaona, they were calling it mchezo, but me, I was like, "Mom, Dad, this is what I'm getting my shilling from, na usiite mchezo because ofisini sote hatuwezi toshea." So I told my mom, me, I want to concentrate on this. This is my office. And luckily enough, we got a good producer, director, script writer. In general, it was even the casting was so nice. Yani such that mkiwa kazini mnaona mko one family, kila mtu amepewa part yake, kila mtu anashughulika, unaona kila mtu anaifanya, si kama part time. Hata kama by then hatukuwa na shilingi, haikuwa sana, but naona tulikuwa tunaifanya na passion na passion. At the end of the day unaenda nyumbani unasikia vizuri, umefanya, umetoka kazini, wewe unaambia watu umetoka kazini, unaona. Producer pia aliplay part kubwa kwa sababu casting yake ilikuwa nzuri. Sana sana unajua ukishikanishwa na mtu na unaona pia yeye anajitahidi kwa part yake, mnaenda kuwa wazuri nyi wote. Lakini ukipewa tu wewe fanya na huyu na anakuangusha chini, unaona wewe uko pale juu na yeye ako tu, yeye hata achukulii hii kitu ni kama kazi, unaona. Hiyo saa ingine mara nyingi huwa inaangusha msanii.
So having been in that industry for that long, how would you compare those days and now?
My friend, like these ones, this one I'm calling them dot com actors and actresses. Hey, wanaishi vizuri. Like I'm telling you, time yetu ya Tausi, hizo time when we were going for shooting, utafikiri tulikuwa tunaenda kwa harusi. Motorcade, gari ya generator, gari ya yani we were carrying the whole studio to the location. It was hectic. It was hectic.
I can imagine.
Mambo na saa hii, even with a phone, ka small ka kitu mnaweza shoot. Yani maisha, I don't know tunaweza ita raha ama imekuwa Technology imefanya mambo imekuwa rahisi, na vile imefanya mambo imekuwa rahisi, pia wasanii sasa wamekuwa wamelegea, hawaoni ile Hivyo rahisi, hawaoni ugumu na utamu wa usanii, mi naweza sema, kwa sababu hata unaona unaweza ita msanii on set, atakwambia, "Ah, nitachelewa dakika 10."
Technology. Wamechukulia na hivyo hivyo rahisi.
Hiyo dakika 10 itakuwa dakika 10, itakuwa ni mchezo, atakuja hata one hour Later, unaona, kwa sababu haoni hiyo.
later.
Unaona, sisi tulikuwa tunaipitia. Ukigeuka nyuma unaangalia hiyo magari zimewafuata. Ukiona hiyo kazi mnaenda kufanya huko, mataa ziko all over. Unaona? Unajua yenyewe hapa ni kazi. But saa hii light, yani kila kitu yaweza bebwa mkononi hivi. Unaona? That's why wasanii wamelegea na hawatoi ile usanii wao kabisa. Kwa sababu maisha kwao imekuwa, alafu mimi I'm saying they've been pampered so much. Like sijui wanaogopa wakiwa wakali kwao, they lose the artist ama they lose, unaona? Sisi tulikuwa na producer akisema amesema. Si mimi naweza sema hiyo kusema amesema imenijenga. Imenijenga. Wacha mbali na maisha ya usanii, hata mimi kibinafsi. Saa hizi sikudanganyi, ukiniambia njoo mahali fulani saa 5, nitafika hiyo saa 5. Yani kitu yanisumbua tu, yani unajua kutake hiyo responsibility. Kila kitu.
It became part of your life.
That is it.
You took it so seriously.
So seriously. Unaona?
Haikukuwa ati side hustle ama part
Ama part time. Ilikuwa sasa hii That is job.
That is job.
Unaona?
Main job.
Main job.
Only job.
Tulikuwa tumeweka ati mambo ya shilingi kando. Ati tunajiambia, Mungu, ile utatupatia, tutashukuru. Na hii uigizaji na hii talanta ni wewe umetupatia. Tunaomba usafiri na sisi kwa hii safari na utusaidie tukue obedient na kila kitu, tutoe show vile inafaa. And that's why I believe Tausi ilisimama mpaka saa hii. Ukipita njiani watu, "Rukia, Rukia, Rukia, mmepotea wapi, mmepotea wapi?" Kwa sababu tulifanya kazi yetu tukijua hii ndio ofisi yetu. Hatuendi mahali ingine. Hii ndio ofisi yetu na tutawapatia viewers yale wanatufaa kupata. Like story yetu ya Tausi ilitackle area zote. Kulikuwa na chokora, kulikuwa na mama, kulikuwa na baba vile, yani maisha ilikuwa in general. Unaona, script ilikuwa tamu. Sisi wenyewe tulikuwa tumeishi kama familia, tumependana. Unaambiwa, yani hata producer tu, tulikuwa tukimaliza hata kazi hata kama saa 8 ya usiku, but you don't feel anything. How feel? Like saa hii ukishoot ipite, unasikia hawa watu vijana, "Hii ni kazi gani hii sasa? Mbona mwatutoa saa hii na mlikuwa mmetuambia?" Unaona? Hakuna ile raha ya kufanya hiyo kazi.
So your major interest was not money. It was talent.
It was passion, Passion. Kwa sababu sote hatuwezi toshea ofisini. Sote. Tukisema ati mi nitasoma nikuwe sijui na, hatuwezi. Na that's why sisi tulikaa hivi chini tukajiambia, hii tufanyeni, tufanyeni. Hata Mungu akikubless pale mbele, lakini wewe utakuwa ume execute hii kazi, hii acting yako, mpaka hata ukiwa tuseme leo wewe ni MP ama wewe ni nani, watu bado watakuwa wanakumbuka yale uliowaachia. Si tuna Sabina Chege? Sabina Chege alikuwa Rehema kwa Tausi. Sasa yuko wapi? Si ni women rep? Wengi, wengi tu. Tuna walimu, akina Mhonja, wengi Mungu amewa, unaona? Na hata saa hizi bado ukiwaita, watafanya kazi vile inafaa. Kwa sababu ni kitu iko ndani yao.
Talking about that, how come most of you who were on the screens those days, we don't see you anymore?
Yes.
Do I already say that actresses and actors don't just age, you know?
Yes.
But when your time on the screen is over, I don't know how that ends.
Yes.
You know?
Which is not supposed to end.
Yes. What happens? Because if acting is your career, if this is where you live from, if this is how you educate your children, and this is what you eat from, then when do you stop eating and when do you stop living?
Yes. Yes.
That now we don't see you.
That is the saddest question, the saddest part. And that's why most of the artists you are seeing people are saying, "Ah, somebody is dying poor. Somebody needs, anafaa kuchangiwa, anafaa nini." I think wao ndo wanafanya maisha yetu ikuwe hivyo.
Who?
Kama tuseme sasa sisi tulianza KBC, hao walikuwa wanafaa watulee, vile tu hiyo swali umeuliza, chakula tunafaa kuwa chakula ama tunafaa kuacha kuvaa ama nini? Unaona vile umeuliza swali nzuri sana, lakini sasa tukishafanya, tumefanya episode kadhaa, inafika wakati kinaisha, story lazima iishe. Mimi kwa maoni yangu ningesema wangefaa Wasituwachilie tu hivi, waanzishe hata kipindi ingine, kwa sababu sasa hii ndio maisha yetu, hii ndio ofisi yetu. Kama tuseme kazi ya serikali ama nini, si yote ina age ya kustaafu, lakini sisi usanii hakuna kustaafu, unaona?
Because you need a grandmother Yes.
to hivyo. Unaona? But the saddest part is, saa hii as tunaongea na wewe, production nyingi husema hatutaki hao wasanii wazee, hatutaki, okay, si wazee as per se, hao wenye wameonekana sana. Like, surely, tunafaa kwenda wapi sasa? Mtu akishasema, anaweka tu kabisa kwa, hata kama ni audition anaitana, old faces not needed. You're like,
So are they looking for faces? Are they looking for the talent?
Mi naweza sema, si talent wanaangalia. Old faces, maybe mtu anaogopa akiita Rukia, Rukia ataitisha package kubwa. So anaenda tu pale akiweka audition, mtoto tu anakuja.
But I think you guys went through so much in making your names that you'd not ask for so much money. You already went through the difficult life. Your focus when it was your days was not money.
Yes.
You know?
Ilikuwa kazi.
Is that what you do? Is that the reason why they leave you guys behind? Because people like Mama Kayai, I mean, she acted so well.
So well.
Yes.
You can see even the talent.
I'm about to ask you where is she, but I want to ask you, where are you and what are you doing?
What are we doing? Ndio nakuambia, hata viewer, ukipatana na viewer, akuulize, "Rukia, mbona umeacha kuigiza?" Unauliza Mungu, "Mungu, sasa huyu nitamwambia nini?" Kwa sababu ingekuwa uwezo wako, haungetaka kuacha hiyo kazi unafanya. Kwa sababu hiyo ndio yeye umezaliwa na hiyo talent. Hiyo ndio kitu yeye amekufanya ukue. But sasa, our hands are tied. Our hands are tied. Hatuna uwezo ati, like saa hii nikisema, "Wacha nianze show," siwezi peke yangu, ama hata tukishika na watu kadhaa, ina need finances, ina need, and that's why unaona most of wasanii wa kitambo wanaingia kwa ulevi, yani depression. 'Cause kama mimi, mi naweza sema, mi niliona, nilikaa hivi chini nikaambia Mwenyezi Mungu, "Hii talanta wewe ndio umenipatia. Usiniingize kwa hii depression. Na maisha yangu, please, wewe kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi." Kwa sababu gani? Mtu leo, tuseme leo naishi Runda. Ama, yani, umepata production nzuri. Unaishi vizuri, watoto wako mnaishi vizuri. Tuseme mmefanya like two quarters. Those are 52 episodes ama ngapi? Ikaisha tu. Kenya, vipindi huisha tu. Pa. Hakuna ati kama ati mna sign contract ya 3 years. In that 3 years unajua unaweza jipanga. Lakini hapa sana sana huisha tu ghafla. Mtu, sijui ni mtu ama ni nini, naamka tu, kipindi kimeisha. Story hata haijaisha, hata Tausi haikuisha. Ilibaki tu hivi. Unaona? So ukipewa 2 years, unajua unapata hii pesa fulani, kiwango hiki, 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 waweza jipanga, sio? Lakini sasa unaona, leo umeenda kuishi Karen. Mmefanya kipindi labda miezi kama tuseme 5 ama 6. Unaishi vizuri. Katikati inaisha. Naambia utaenda wapi? Si utaenda hapo uko Makayole, Makibira. So, tunaumia. Tunaumia, lakini ile kitu mimi naambia wasanii, hata saa hii wakinisikia, tuwekeni Mungu mbele. Yeye ndiye ametupatia hii talanta, na hakuna, hata kama hivyo viewers wanasema tunakufa maskini, hatutakufa maskini anymore. Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Because many of you, tunawaona pale social media.
Yes.
Wanaomba msaada, you know, they cannot help themselves in any way. Na watu wanauliza, when they were on the screen, they were Getting money.
walikuwa wanafanya nini? Yes.
What did you do with your money, Rukia? I know you got money.
I got money. That's why I'm telling you, if you give me money and you give me time frame, tuseme in 2 years, hii money yako itaisha, nitajipanga. But ukinipea money, alafu niwache katikati, unanimess.
Without a plan.
Without a plan, unanimess. As in, contract sana huwa hazikui adhered to.
So that means acting in Kenya should not be a main job. It should be a side hustle.
That is how our society has taken it. Unaona? So sad kwa sababu saa hii, kama saa hii, hii curriculum mpya, wanataka watoto wafanye hizo Talent ile iko kwake aitoe. Sasa kama hawajajenga hiyo base, kama sisi saa hii ndio tuko hivi, hata mtoto akikuona ama tuseme mimi kama sasa mimi fans wangu ni wale watu wazima. Wanashindwa, "Oh, ni nini mam, si urudi kwa TV?" Hawakujenga base wakati wetu. Sasa hii curriculum itasaidia aje mtoto? Tuseme mtoto ako tu vizuri on football, amemaliza hiyo football yake, nda anafanya hiyo football, ataenda wapi? Wangefaa watengeze kabisa hii iwe ni kazi. Sisi tuichukue, unatoka nyumbani unaenda ofisini. Ikiisha hii kipindi, kuna kipindi ingine. Unaona, tuseme Nigeria is a perfect example. Tumeanza kuona hao kina Ini Edo, sijui kina nani, tukiwa wachanga mpaka saa hii wengine sasa wamekuwa sijui maseneta ama nini, gava inawafix, unaona? Na maisha yao inaendelea. Kuna upcoming artist kama sasa hii curriculum wanataka kufanya, hawa watoto wetu tutawapeleka wapi? Eh?
Those who are not going to become doctors, pilots,
doctors and we cannot fit in an office, all of us. Unaona, watawapeleka wapi kama sisi wenyewe hawajatujengea base? Hawa sasa watawapeleka wapi? Si wataenda kuwa hivyo? Kama sasa hata mimi sikudanganyi, watoto wangu, niko na wawili. Huyo mkubwa ananiambia, "Hiyo vitu zenyu," wewe kwangu aliita, "Mam, hiyo vitu zenyu mi sitaki," kwa sababu yale tumepitia na hawa watoto ni magumu. "Mam, leo tunaishi hapa, kesho tunaishi hapa." They are like, "Sasa hii maisha ni maisha gani?" Mimi kwangu nawaambia kila kitu ni mtihani ya Mwenyezi Mungu. Na hii inafaa iwafanye mkue kwa maisha, mkue bold na nini na nini, unaona? Wakakamavu, mkifanya kitu mnaifanya kwa, unaona? Kama sasa hii huyu mkubwa aliniambia, "Mimi hiyo kazi siwezi." Huyu mdogo ni kijana anapenda sana usanii, but namwambia, "Hey, usanii utaifanya lakini soma kwanza." Unaona, bado naiweka, hata mimi bado naiweka ni kama si job. Naambia soma kwanza.
Because of what you have
I've gone through. They have seen. They have seen.
Where do you think is the gap? Who should fix this? Is it the government? Is it the producer? Or should the actors and the actresses find for themselves a way? You know, you are here in Tausi for this time.
Yes.
And after this, it's going to end. I am already looking for Who should do that?
something else.
Is it you to fight
It has to be something collective. Sisi pamoja tuwe kama jamii, kwa sababu uigizaji enda na vitu vingi. Lazima kuwe na director, lazima kuwe na nini, producer, gava lazima iingilie, unaona? So lazima tuweke vichwa pamoja si sote.
But what is the government doing anything about it?
Imejaribu
to make sure that this is also another department in the, maybe the Ministry Yes.
Kuna Ministry of Culture. Si kuna Ministry of Culture?
Yes.
I think walijaribu na some few, na I don't know what has happened. I cannot say, siwezi ongelelea kitu sijui. But mimi ningesema sisi hatuko wengi hii Kenya, wasanii watajika hatuko wengi hivyo. What they could have done, watuchukue hata kwa hiyo Ministry of Culture, watuweke hapo, tuweza kuwa walimu, eh? Tuweza fanya vitu vingi hapo ya kuinspire hata hao wenye sasa wanataka kusomesha wakuwe waigizaji, unaona? Then sisi wenyewe pia, unaona, kama sasa sisi wa kitambo, hiyo discipline yenye tulikuwa nayo, inafaa hao wenyewe ma upcoming wakae hivi watuangalie, waseme, "Mbona hao wa kitambo hawajazeeka ama the name still stands?" Imesimama kwa sababu ya yale tumepitia, yale producer wetu alikuwa anatupitisha through, unaona, discipline na nini, na pesa pia. Ukipata shilingi yako unajua kiwango fulani ama muda fulani hii pesa itaisha, hii pesa itaisha. Ni nini utafanya na hii pesa? Unaanza kama hata ni biashara, unaona? But wa saa hii pesa ni nyingi. Siwezi sema usanii iko na pesa, iko nayo. Na mimi always mi husema si kwa Citizen, but mwenye Citizen, Mwenyezi Mungu amweke, ameshika wasanii vizuri. Ameweka wasanii, unaona kama sasa yeye, tuseme hizi vipindi ziko Citizen, zingine zilianza kitambo, tuseme wamekaa kama 10 years kwa industry. 10 years na every month uko na salary. Don't you think hapa sasa huyo amejaribu sana kutuweka, amejaribu kututengeza yaani kuficha hii aibu ya wasanii. But sisi sasa, sisi wasanii ndo wabaya, kwa sababu unajua mwezi ujao nitapata hii shilingi.
So unaingia kwa ulevi, uraibu, ulevi, dawa ya kulevya, unaona?
Drugs.
So siwezi sema sana sana, sana sana pia ni sisi wasanii tunafaa tukuwe na hiyo discipline. Na discipline inakuja na hii si part time. Hii ni kazi, naamka naenda nafanya kazi, jioni narudi nyumbani. Discipline itakuja hivyo. But ukiichukulia hii ni funny, haitakuwa funny, hata kwako itakuchekesha. Itakuchekesha hata wewe. Ndio utaona watu wanaenda, "Nichangieni." Haifai kuwa hivyo. Inafaa ukipata production, unajua hii production inaenda 1 year ama 1 ama 2 years, panga mpangilio wako. Lakini tena sana sana ile kitu inafanya sisi tunakuwa hivi, sisi wasanii, tunataka kuishi, unaona kama sasa
Lifestyle.
Kipindi chetu cha Tausi, sisi kina Rukia tulikuwa wadosi. Family setup yetu ilikuwa mzee Kasri yule walikuwa familia ya kidosi. Si sana ile kiasi. Aya, kuna kina Damu wenye walikuwa wadosi zaidi, kukunywa nini, unaona? So si tunataka kuishi hivyo. Tunasahau ya kwamba ile ni character, ile ni maisha ya usanii, uigizaji, si wewe. Unafaa kuishi kama wewe sasa, toa Rukia, kuwa Amina sasa.
But you know, when we meet you outside, we don't know Amina.
Mnajua Rukia.
We never read the cast at the end to check Rukia ni nani, jina yake.
Ni nani, Wewe unaita tu Rukia.
We don't know. We know you as Rukia, and so our expectation outside, even in the society, is that you should live like Rukia.
Sasa
We find you at Marikiti buying Tomatoes and onions.
unashangaa.
We're wondering, why can't you go to Carrefour or Naivas and just buy tomatoes and onions?
Wewe.
Because this is Rukia.
This is Rukia.
Yes.
Sasa unaona hata pia sasa nyinyi viewers pia nyinyi saa ingine ndo mnatuumiza. Mnasahau ya kwamba tuko Kenya. Uigizaji Kenya haijafika hapo. Bado. Bado ndo tutambaa yani. Sasa
But you know, some of you try to live like that.
Yes, ni mwenye amepata sasa kipindi na amesukumwa na hii maisha ya uigizaji akajua sasa. Ama tuseme amekomaa sasa. Kama sasa mimi nikapata kipindi sasa, ndio hiyo nakuambia nifanye kama 2 years. Akili saa hii imetoka, mimi si yangu. Niko na familia, nafaa kufanya 1, 2, 3. Ndio tunafaa kuishi hivyo vile nini Rukia, lakini pia unafaa uangalie, hauwezi kabisa hivyo. Unajaribu. Unajaribu tu. Sasa ile kitu naomba viewers, mjue tuko Kenya. Na Kenya usanii haijachukuliwa kama ndio maisha yetu. Usanii imechukuliwa tu kama mama yako anakuambia, "Wewe usifanye hiyo mchezo. Hiyo mchezo zenyu hizi." Sasa itakuwa unaona mwatuumiza pia. Viewers pia wanatuumiza.
You know, that is the influence that now acting has on the society. And if that is exactly what happens, that even you as an individual, you actually want to live like that Rukia.
Like the, yeah.
You want to carry that life from the screen to your normal and real life. I imagine like those who act certain scenes, niseme you are somebody's wife or girlfriend on the screen. How has that affected not just the viewer but the actress or the actor, that in the acting, hapo kwa cast, your wife to someone, you're supposed to relate as husband and wife, you know, you're supposed to show some love scenes on the screen. Later, and the way you guys used to do it long time ago, you'd go places to act. You know, you'd take like maybe a whole month acting, trying to bring out a script. And you're supposed to come back home, real life, you have a husband, you have a wife.
Family.
Yes. How was that effect? How did that influence your lives and even the lives of the society?
That's where now talent comes in. That's now where kipaji sasa inaonekana. Unaweka vitu viwili tofauti. Unajua sasa hii ni maisha ya uigizaji na hii ni maisha yangu. Na ndio nakwambia it has to go collectively. Respect na nini na nini, you will achieve. But ukichukulia mchezo mchezo, it will affect hata maisha yako. Utaenda hapo kweli, utaenda kukuwa mrembo wa huyo ama girlfriend yake ya ukweli. But talent inakusukuma, inakwambia hapana, we hii ni kazi unafanya.
But you know that's what is happening nowadays. I don't know whether it is still part of the differences ya kitambo na sahi, but right now, what happens, you find a lot of dysfunctional families of actors and actresses. Because when you're on the screen, you're a very different person from when you are home, You know?
When you are at home.
And because if you want to act a love scene, for example, you must first internalize it. You know?
Be that part ikuingie.
Be that person. Yeah. Before you can express and show. So if it is about love, then it has to be really that.
Really that.
Does that affect you? Because now you find the families are so unstable. So they end up divorcing and separating.
Because of that.
And now we start hearing Rukia na fulani, they're having this affair. Unaona?
Ita affect kiasi. Ama tuseme sana sana, unaona ndio maana sana sana hiyo wana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mnaelewana. Yes, unajua huyo ni msanii, like mimi pia nilikuwa na msanii. Unaona, unajua hii field yetu inakuwaga hivi na hivi na hivi. But ukipata mtu Yes, ni kama polisi.
So you end up marrying each other. So you also got married to an actor.
Yeah, polisi hawezi enda kwa mtu mwingine. Si rahisi. Unaona pia polisi wanaoana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kitu kama hii. But kama mimi sasa, kama mimi sana sana, naweza sema kama unafanya hiyo part ama hiyo part ya mapenzi na nini, ni ngumu, but ukiweka Mungu mbele, mwambie Mungu, sasa we hii talanta wewe ndio umenipatia hii part, nafanya 1 2 3, niko na watoto wananiona.
Unajua Rukia, not everyone is religious.
I know. Kwanza sana sana hii field yetu.
Not everyone is religious. In fact, you even end up into acting when you're religious, and when you get there, you lose it all.
Hata mi husema hiyo kwenda mpaka ukuwe religious inakuja after kuona mengi tunaona kwa hii field. Tunaona mengi kama sasa hiyo swali umeniuliza familia na nini. Usipoweka Mungu mbele, my friend, utaishi tu kwa gazeti. Leo Rukia ameonekana na fulani, kesho Rukia ameonekana na fulani. Inakuja with the time. Lakini bado wakiwa young, hata mi nikiwa young, ungeniambia we Mungu amesema, nakwambia we ngoja kwanza na huu Mungu wako, ngoja kwanza nikule life. Unaona? So inakuja vile unapokomaa, Mungu pia anaingilia kati.
So maturity.
Yes.
Okay. I want us to take a short break, Rukia. When we come back, we'll catch up with this conversation.
Sawa, sawa.
Viewer, we are on One-on-One with Rukia. I hope you remember Rukia of Tausi. Her real name is Amina Ramadhan. We're taking a short break and coming back just now.
This is Talk to Rosemary Njagi Show. I am your host, Rosemary Njagi. This is a place where we host different choirs, different praise and worships, different bands, different worshipers.
Yesu amefanya njia.
We are so much blessed.
There is God in heaven.
Amen.
Is a God in heaven who answers all of our prayers. Yupo Mungu mbinguni.
Your talent and your gifting shall open doors.
But I'm going to do this, dedicating it to Christ. And that's how I wrote Nachotaka.
Haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu.
How do you go about composition of your music?
Everything that I sing inakuwaga ni my life.
Neema yako Yesu Baba yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Oh, oh.
Yale umetenda Baba, yote ni makuu.
Eko Mziki right here on your number one TV station, GBS TV. My good name is Hypola the Experience. You can call me Moja Safi. Kumazel, the best, best TV ever. Alafu show ni gani? Eko Mziki, SMS line 21144.
Tunakuchezea
Zile ngoma mpya zenye zimekuwa zikitokea hii wiki.
Anytime ulizia vile God ni kulia na wakinigeuzia, I know you got me, God, yeah, you got me, God.
Of which
Kautamu, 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 nikisoma neno nasikia kautamu.
Ati wanauliza gospel imedu bisa si msimu ya fidu. Skiza. So Bible na we hand, so we physically, spiritually, lyrically, mentally.
Sasa leo manze tuko na wasanii wa deadly ndani ya nyumba. Tuko na muziki kali, tuko na countdown kali. Yaani kila kitu leo iko fresh. Chukua sharubati, hiyo ni juice hapo, weka juu mguu juu ya meza.
Hey, Triple.
Yeah.
Tumia mtu salamu pale mahali unakulanga chapo dondo.
Nani mimi? Walifunga.
Ni Vipaji Poetry Lounge. So ukiniona niko on run pale Tao BS nikiharakisha kukuja GBS, it's because Poetry Lounge is back. At this time, it's back to inform you, to transform you, to educate you and inspire you.
Najiamini, ndo maana sometimes mi hu laugh at my failures ndo ni motivate success. Ni Dante Spy the Poet hapa hivi. Tuko Vipaji Poetry Lounge live at GBS.
Best Chef na Spice ya Curry, no wonder alikuwa mkali. Vipaji Poetry Lounge.
At all social media platforms, YouTube, Instagram, Twitter, tuko everywhere. Vipaji Poetry Lounge, GBS. Stay tuned.
The woman is burdened so much, such that they don't have time for themselves.
If you don't go after what you want, there's going to be hurt, there's going to be disappointment, there's going to be regret, there's going to be let down.
I love people. People will always have a view. They will always have an opinion.
Whether you like it or not.
It's always there.
People will put you in a shame box.
You have to love yourself first.
I'm not that person.
It should come from deep conviction. And I'm talking about conviction. I'm not talking about emotional giving.
Then that should pose a big problem.
A man who won't handle that, they will just run.
Families break. Marriages don't exist anymore.
There's so many people out there pretending like they don't have the problem, pretending like their relationship is not on the rocks.
What was that?
That's nonsense.
Get lost.
No, no, no. I think that
Everywhere, GBS. Welcome back, viewer. I am here with Tausi, with Rukia of Tausi, if you remember. It was a very long time ago.
Yes.
And Rukia, there's this time you were out of screen.
Yes.
Was your production done? Was it over? Did the program end or there was reason?
I started by saying Most production does not end. It hangs.
It hangs.
Sina watu hanging. Like, yeah. Story mtu anafika tu mahali, wacha hii kipindi kiishe. Nyingi nyingi za Kenya huwa truly speaking, story huwa haiishi.
Okay.
Inawachwa.
How long were you there in Tausi?
As early as from 94, I think, to like 10 years.
10 years.
Yes.
Wow, wow. That was a long time.
It Yes.
That was a long time. Congratulations for making it that long in one program.
Persevering with all those problems.
It's perseverance.
Yes. Yes.
What lessons did you learn?
So much. Kwanza hiyo subra. Hiyo subra. Na then kile kitu Mungu amekupa, hata mtu afanye nini hakiwezi kukutoka. Kama ni talanta, it is in you. Hauwezi kuja tu ukaekelewa we sasa igiza. Nimelearn vitu vingi, hiyo kuvumilia, na kukua where you're supposed to be on the right time. Unaona?
Okay.
Yeah.
Challenges?
Ni nyingi. Kama sasa unaona, kama sasa after Tausi, tumefanya fanya si vipindi Za kukaa muda mrefu, tuseme miezi, miaka kinaisha. Na nilipomaliza Tausi, haikuisha, mi nitasema haikuisha, iliachwa tu katikati. Tulikuwa sasa tushakuwa watu wazima, tumetoka kwa usichana, kwa sababu niliingia Tausi nikiwa msichana, ndio nikiwa tu nimemaliza my form 4. Nikaanza tu kuigiza, sikuenda college, sikufanya nini. So unaona usichana mpaka Mungu akanijalia nikaoleka, nikapata watoto. Yani maisha sasa hapo imeanza kubadilika. Hata ile shilingi yenye tulikuwa tunafanya Tausi hatukuwa tunaipenda, ilifika time hiyo shilingi ilikuwa, we were so much in need of that shilling ndio tusimamishe familia. But ndio hivyo tunakuambia Mungu amesimama, hatuko hewani, but tunaishi. Ni sad, ni sad, lakini tunafanya vitu mbili tatu, maisha inakuwa. Lakini maisha ya panda shuka, maisha ya panda shuka, kwa sababu leo unaishi mahali pazuri, kesho maisha inakupiga, unarudi hivi. So unaona vitu kama hizo ina affect hata familia. Sana sana hata watoto. Unaweza kaa hivi muangalie sasa hii ni maisha gani? Panda shuka ni nyingi, ni nyingi, lakini mi namshukuru Mwenyezi Mungu.
How about in your marriage life? You know, if you have to keep saying, "I'm coming late, I'm going to this place, there is no money, there is no this," every time.
Hapo ndio sasa nimekuambia, heri uolewe na huyo msanii mwenye atakuelewa. Kwa sababu atakuwa hapo, yeye pia anajua. He, hii show tunaenda, mweza panga kabisa, mmeenda show, mkirudi, 'cause outside screen, nafanya guiding and counseling through drama ya shule, HIV na nini na nini. Mnaweza panga show in schools, round schools. Mnaweza panga na muende. Mumeenda hata 1 month ama 3 months. Mkirudi, my friend, hamuna hata anything. Kwa sababu huko mmeenda, hamjasimamiwa na any organization, mnajisimamia tu wenyewe. Kuna kukula, unaona? So pesa mnapata, yote mnatumia tu kwa hii matumizi. Hauna hata ingine ya kubakisha ya kurudi nyumbani. Maisha si rahisi. Ndio maana mi bado nasisitiza serikali ikiweza kutuchukua na itupatie, najua kwao labda wataona ni kitu kigumu, lakini chawezekana. Watupatie kama ni kila mwisho mwezi, ama watu, si hatupendi vya bure, watuweke hapo, run around. Wewe fanya hivi, kama sasa hii curriculum wanaanza, chukua Rukia, mweke pale, fundishaga hao watoto. Chukua mtu mmoja wa kucheza football, train hao watoto. Hiyo si utakuwa umempe, hata kama hutakuwa umempea mamilioni, but every end month, si atakuwa anajua kuna mahali anaenda kutoa shilingi. Na ataishi to that shilling. Hataishi hiyo maisha. Na hata viewers wakimwona watajua, "Ah, huyu ako vizuri. Serikali pia imemwangalia." Lakini sasa wewe unaitwa wewe ndio kioo cha jamii, lakini maisha yenye unaishi ni ya kusikitisha. Ni ya kusikitisha. Na ndio mimi yangu, mimi vile naweza sema ile nimejifunza kwa wasanii wenzangu, tuweke Mungu mbele. Bila Mungu, tutazidi kuomba na tutaishia kuomba tu na kusema tutakufa maskini. Kama mimi nimesema sitakufa maskini. Nitakufa tu vile Mungu amepanga. Nitaishi tu vile yeye amesema niishi. Hata kama production nyingi unasikia wanasema hawataki wasanii wazee, Bado Mungu anatufungulia njia.
Kitambo.
Anatufungulia. Tunakula, despite the difficulties, life is going on. Yes.
If you were given a chance today to get back to theater, what would you do?
yes,
Would you want to be an actress? Would you be the producer? Which part would you want to play?
Mi sana sana, mi husema mtu uvae kiatu yenye kinakutosha. Actress is in me. Si mbaya kukuwa producer, kukuwa director, but mi hupenda kustick to my lane. Naweza kuwa actress, naweza ifanya vizuri, but unaona sasa saa hii, kama saa hii, kuna wengine wetu wa Tausi wamesomea production. Ni mzuri usome, ujue hizi vitu zina, but mimi usanii nimeipenda. Hata nikikuwa producer, Na nikuwa pale mbele nitawashwa ni "Ah, huyu msanii hapana, mi ndo ningekuwa pale," unaona? But it is good to go overboard, usome hizo vitu zingine.
Wow.
Yes.
If you met the Minister of Culture, Sports and Arts, ungetaka kumwambia nini? Nini ungemwambia? Angekupe 5 minutes.
5 minutes. Ah, mimi nitamwambia angalie, atuangalie sisi wasanii, kwa sana sana yeye gava wamechukulia sana sports, wamesahau hii area ingine, na bila sisi maisha haiendi, kwa sababu utakuja kwa nyumba umenuna, Rukia atokea hapo akuchekeshe kidogo, so umecheka na maisha yako imeendelea. Mi ile ningemwambia hata sisi afocus on sisi sana. Sisi si okay, hawezi tusaidia sisi wote, lakini the few anaweza atuweke hata kama ni kwa payroll, atuweke hata kama saa hii hizi mashule wanafanya hizi extra curriculum, atuchukue tufunze. Ama vile nimekuambia ni mzuri kuwa producer, kusomea director. Wengine wetu kama wenye hatujafanya hizi vitu, atuchukue tu basi atulipie hiyo nini. From there mtu atajua unaweza anza show yako. But kama uko tu ndo uwe ndo ulimaliza tu shule, we kitu unajua tu ni usanii peke yake, hujaenda hiyo college, hujaenda, itakuwaje? Si rahisi.
What are you doing right now with your talent and passion? Because talent and passion is not a call that you want to wait to be called to go and perform in the office.
In the office,
It is something that is in you.
Yes.
So it's your life. Yes. So now that you're not in production somewhere, what are you doing?
I've told you I'm going round schools, doing HIV guiding and counseling, na ime impact maisha ya watoto wengi. Hiyo mchezo tuko nayo, after mmemaliza kuperform, mwalimu anakuuliza, "Kwani mlikuwa mnajua kuna mwenye ako na HIV kwa hii shule yetu? Mlikuwa mnajua kuna msichana ako na mimba kwa hii shule yetu?" Naambia hapana. Sisi tumecome up pamoja tukaweka kipindi, script na tunai act. Kama saa hii nafundisha Visa Oshwal watoto, tunaanza na hizi early stage kabisa. I'm telling you, watoto wako poa, they are good dancers, acting. That's what I'm doing currently. Yes.
And at least you're able to make money out of it, because if it's not profitable, then it does not make economical sense.
I am Yes. Singekaa hapo. Okay, Si money, si pesa nyingi, but ni kitu inaweza ni sustain, na pia mimi nasikia raha moyoni ya kwamba huyu mtoto nimemfanya kipawa kimetoka.
You're giving back. You're naturally artists.
Yes.
Did you need a mentor in your life of career?
Kama sasa mi naweza sema mentor wangu ni producer wangu mwenye alikuwa ana produce Tausi. Kwa sababu vile tu nilimaliza form 4, si ndio nika join Tausi. So sana sana alikuwa ananiita, ananipee mawaidha, ananiambia life iko hivi na hivi, unaona? Usiende mbio na maisha. Kwanza mimi Tausi nilikuwa mtukutu sana. Alafu part yangu ilikuwa imehit. So tukienda hizi matown za huku nje, wanaume ndio hao, ananiita, ananiambia, "Hapana, weka brake, weka speed governor," unaona? So in one way or another, lazima ukuwe na mtu mmoja atakuwa anakuongoza. Yes.
And that is only if we ni mtu wa kusikiza.
We ni bas. Na discipline ndio nakwambia inaenda pamoja.
If given a chance, what would you change in the many years you acted?
Yes.
Ukarudi leo kwa TV, ni nini ungetaka kufanya differently yenye unaweza sema enyewe, though I was so famous, but this and this I didn't like?
Tuseme sasa sana sana, tuchukulie uigizaji seriously. Unaona? Siku tuseme hawa saa hii tusiwapampe sana. Na mi husema siku zote, ukiwa na sheria, kazi yako itafanyika vizuri. Ukiweka tu laxity kidogo, hata wewe watakudharau. Na kukuwa dikteta, sisemi ni mzuri na ni mbaya, but lazima ukuwe hivyo ndio kazi yako ifanyike hivyo. Lazima ukuwe hivyo ndio kazi ifanyike. Na ndio unaona mimi naringa kwa sababu huyo siku mimi nilijua, okay, sikujua mimi ni msanii, nitakuwa siku moja msanii mtajika bila huyo kiongozi mwenye Alini make, alini shape nikuwe. Unaona, kama haingekuwa yeye na singekubali hizo vitu alikuwa ananiambia, singekuwa hapa nilipo. So mimi kitu ya kwanza nikirudi, tuseme discipline ndio naweza weka kitu ya kwanza kwa hii industry yetu. Na kuweka into people's mind, tufanyeni kazi. Tufanyeni kazi, tuache mchezo. Tuache mchezo. Na ukweli, unajua kuna hata wewe unaweza itwa mahali na ufeel kabisa, "Ai, I don't belong here." Kama una feel kabisa wewe si msanii, umekuja tu hapo kuharibia wengine. Aki, wacha tu Mungu akuingie, usongee wengine, uachie wenyewe. Unajua kuna watu mean. Like seriously, usicheke. Kuna watu tu mean, mtu anajua kabisa hii siwezi, lakini ako tu hapo. Sasa unaharibia ule anaweza, unamfungia. Unamfungia. So hata mimi ningesema wewe ukiprosper leo, usiite tu familia yako ifanye kazi. Hizo macartels ati hii, hapana. Ita Wa, unaongea polepole.
In acting, we also have cartels. No, acting is passion and talent.
Nani amekuambia? Si ndio hiyo nimetoka tu kukuambia saa hii. Kama unajua kabisa huwezi, wachia wengine. Si iko. Iko. Na ndio maana inatuumiza. Kwa sababu kama ingekuwa, unaona, kama sisi saa hii, hatungekosa kazi. Hatungekosa kazi. Na hii mtu unachukua tu, "Njoo, kuna part ya mama hapa, njoo ifanye, najua utaifanya vizuri." Unaona? Yaani anakuwekelea tu, anakuwekelea tu. Iko. Hakuna kitu, cartels iko tu kila mahali.
Wow. Rukia, ungepatana na wasichana leo wanataka kuact. Would you encourage them looking at what you have gone through?
Through. Hey. Hiyo naitoa tu kwa roho. Siwezi. Siwezi wa encourage. Kwa sababu naweza sema, okay, gava ikiangalia hii situation yetu na iweke hii ofisi yetu in place, naweza sema waendelee. But kama tuko tu bado, acting iko tu hivi bado, hapana. Si kazi mzuri kwa, tuseme hata hao wasichana. Ataingia, aingie kwa uraibu, aingie kwa nini, hapana. Hata kama hiyo talent iko, siwezi encourage. Nitamwambia tu soma. Soma, ukishamaliza kusoma, fanya kazi yako, kuwa mature. Hata ukiingia kwa hii acting, unaingia kama uko mature. Lakini unaona kama ukiingia tu kama ndio sasa wewe ndio hot, umetoka form 4 na nini, hata hutatoboa. Huku nje, maisha si rahisi. Utaharibiwa tu. So siwezi encourage. Unless system change. System isipo change, hapana, watoto wacha wasome tu. Na ndio hii nakwambia hii extra nini, hii Hii nini mpya wanaleta, New curriculum.
extra curriculum. curriculum.
Si iko na hizi vitu. So they have kwanza watengeze huko juu kwanza kabla, unaona, watengeze huko chini kwanza, kabla waanze kuintroduce hao watoto kwa hizi vitu. Na I'm telling you, watoto wako na talent. Na watoto wanasikia raha, unaona kabisa mtoto ana act, anataka kukua mtu fulani kesho. Na unakaa hivi unamwangalia, unasema, "Oh, poor, wapi? Kenya. Ah, huyo mtu hutakuwa Kenya. Hutakuwa." Hawa watoto ndo zamani ukipita, wanakucheka. "Ah, kwani Rukia unatembea mguu? Ah, kwani," unaona? Kwa sababu hata wao wanaona hii si kazi. Kwa sababu mkakati haijawekwa vizuri ya ati sasa hii ni usanii na ni ofisi, wasanii wanaenda ofisini, unaona? But tukitoa hii mentality ya hii ni mchezo, tutafaulu, tutafika mahali tunataka kufika. Lakini tukiwa bado ati unaambia mtoto wako, "We wacha enda na hiyo mchezo, enda usome." Itakuwa mchezo kweli?
Your word to the current artists.
Yes. Current artist, kitu ningewaambia. I know this field of ours, kushikana na Mungu si rahisi. It's difficult because most of the time, fun ndio inakuwaga nyingi kwa hii nini yetu, kwa hii industry yetu. Tunakuwaga na so much fun. But mimi ningewaambia, usanii na kila kitu ile inafanyika duniani, Mungu ndiye ame create. Hata usanii na nini, hii talanta yeye ndiye ametupatia. Tuingieni tu, hakuna mtu amekatazwa kuigiza. Tuingieni kwa uigizaji tukiwa na Mwenyezi Mungu. Kama saa hii kuna church, na si watoto wana act kwa church. Ukiact na kwa mtazamo wa Mi nataka leo nifanye play na hii play jamii ibadilike, eh? Hata kama kuna part mbaya, but at the end of the day part mbaya unaitoa vile inafaa, lakini ukishamalizana na hiyo part unawachana nayo na wewe unajishika wewe sasa, unawachana na ile uigizaji hapa nje, kwa sababu hapa nje pia watu watakuwa wanakuangalia, ni wewe ule mwenye uko pale, ama unaona wanashindwa, na basi hiyo part umeitoa vizuri. Kwa sababu gani? The moment you acted that part, you left the character, sasa umerudi kuwa wewe, and it cannot go without God.
Swali langu la mwisho kwako. When you were Rukia, you were so young and hot.
Yes.
There were many challenges, you know?
Yes.
And you wanted to keep up with society.
Yes.
You wanted to be the Rukia you were and not Amina.
Yes.
How did you handle?
It was difficult. It was difficult. Ndio ufike sasa mahali umefika na ukaambia, ukasimama sasa ukasema, hey,
Because you were not mature.
Yani hata mtu sahii akikwambia wewe wachana na ule, unaona ni kama anakuonea. It was difficult. That's why nilikuambia at one point nilikaa hivi nikaturn nikajiambia, we, you are a mother. You are a role model wa familia, wanakuangalia wewe. Wachana na hizo uraibu, wachana na hizo vitu yenye inakaa na usanii, unajua? Wachana nazo, shikana na Mwenyezi Mungu na utafanikiwa. That's why I did it, but it is difficult. It is difficult. But pia support ya watoto na mzee pia. Sana sana glory inakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Mimi bado nitasisitiza tu kuambia my upcoming, haki, tushikaneni na Mwenyezi Mungu.
Unajua before Mungu aje, there is a lot that you have gone through, and there is a lot that you have been exposed to.
Especially ukiwa youth.
And you have received money.
Money.
You know?
Kwanza like now.
And now this money, you have no family.
Kabisa.
You have no responsibility. You know, so you just go wasting yourself.
Wasting. Kama sahii kwanza nasema wako na money, pesa wako nayo. So kitu Mungu angewaingia na waonyeshe, awaongoze na waonyeshe njia ya kutumia hizo pesa.
Sawa, your last words.
Mimi ningependa kusema usanii bado uko kwangu na bado napenda kutrain hata hawa watoto wadogo. Hata kama nimesema siwezi taka mtoto akuwe msanii ama nini, I feel the government, kuna tu siku moja Mungu atawaguza na waamke waone, yenyewe hii ni kazi, tusaidie hao watu wetu.
Okay. Sawa, asante sana Rukia kwa kuja.
Yes.
I'm so glad I was able to host you.
Yes.
Thank you, viewer, for watching this episode at Chungu Cha Jamii. My name is Betty. I have been your host. See you next time.